Sakina Lioka, tuambie kidogo.
MBAGALA mambo vipi? Mko poa kabisa? Jumapili kila kitu kiko sawa? Tunakutana wapi? Tunaenda kuwakalisha kina nani? MBAGALA piga kelele! Yanga oye! Tukutane wapi? Lupaso, mambo yanakuwa ngari ngari, uongo? Haya.
Twende Brenda.
Mambo vipi? Jamani, mimi naitwa Brenda, mimi sina maneno mengi, nasema hivi, kombe letu Jumapili tunarudi nalo.
Namuomba Sauda Mwilima, hawa wawili na waruhusu kwa sababu hapa kidogo patatitia. Makolo atapata la kusema. Wewe wananenepeana tu mpaka wamevunja stage. Anex anaitwa Sauda Mwilima. Dada usikimbie basi dada usio kaanguka. Maana unapokimbia na mimi kuna watu unawatisha huko. Twende na Sauda.
MBAGALA mambo vipi? Mwarabu anakaa kai. Kwa hiyo Jumapili tunaanza zile harakati za kuchukua kombe. Kombe si ni la kwetu? Na sisi ndio wananchi, si ndio? Basi tukutane MBAGALA, tukutane uwanjani, si ndio? Jumapili kila mtu aje Lupaso, si sawa? Kila mtu ana tiketi tayari, si ndio eh? Tukutane basi. Asante. MBAGALA hoi hai! Yanga hoi hai! Mimi naitwa nani vile? Napatikana wapi vile? Television gani vile? Napatikana EATV, naitwa Mwanne binti Othmani, binti mwenye nyingi fani, ukipenda niite toto la matashtuti. Mimi naomba niulize swali moja hapa. Hivi ukiachiwa kitu cha thamani na mzazi wako utakigawa? Basi mimi ndio kama Yanga nimerithi kwa wazazi wangu, piga kelele. Unaambiwa siku zote mwanamke mbea utamjua tu mdomo wake mweusi. Unaambiwa ndara thamani yake wapi vile? Alafu chumbani zinaishia wapi? Uliona wapi nyumba ya udongo ukapiga deki? Sisi hatuna hadhi ya ndara, Yanga tuna hadhi ya pesa. Wale ndugu zetu wana hadhi ya haja kubwa. Uongo uongo? Yanga tuna hadhi ya nini vile? Alafu wale Kajambanani wana hadhi ya nini? Sisi hatuna hadhi ya dampo la puku Kinyamwezi, kila siku unanuka. Habari iko namna, natamani kuendelea lakini nataka niache maiki.
Mama, bwana asante sana. Lakini namleta Kim Lola. Kim Lola, njoo na Miriam Roba.
Yanga mbele! Maana ya mbele nyuma mwiko sasa hivi ndio inadhihirika kwa wanayanga. Tunaidhihirisha kauli hiyo, na kauli hiyo tumeipata kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye naomba leo mtofautishe pesa za urithi na za kwako mwenyewe. Sijui mmeelewa eh? Kuna tofauti kubwa ya pesa za urithi na za kwako. Za kwako mwenyewe hauna haja ya kikao cha familia. Sasa ninachoweza kusema ni kwamba mtu huyu ametupa raha. Wote kwa pamoja tunyanyue mikono juu na kusema GSM. GSM. Mungu awabariki, tukutane kwa Mkapa. Yanga hatuna mbambamba.
Wananchi, wananchi, mimi ningemwomba MBOTO amwambie huyu dada ageuke asome hili bango watu wajue limeandikwa nini.
Soma hili bango.
Dada huyu hapa. Huyu ageuke asome. Haya, asante dada Angel, twende. Unawaambia nini watu?
Yanga oye! Jamani wananchi, siku yetu tusikose kwa yoyote. Kombe ni letu sisi wananchi na kwa Tanzania nzima. Hata watakubali. Yanga
Bwana, wananchi ni aje? Bwana, tuna ile sauti yetu moja, wananchi. Bwana, tunaita mbwa kalabebi, au sio? Lakini niseme kitu kimoja kwamba mimi natamka kama nabii, sema amina. Mimi natamka kama nabii wa kizazi cha leo, sema amina. Mwarabu anakula hizi ngapi hizi? Maisha hiyo. Bwana, asante sana Kim Angel pamoja na dada Miriam Robert. Namwomba unaweza ukashuka dada. Kwani unataka kunipa nini? Watu wana vituko. Bwana, mimi namwomba Rozi, namwomba na Blaze ama Kupa. Namwomba Kupa.